Ukosefu wa mvua ya kutosha mwanzoni mwa msimu huu ulitishia kuathiri mavuno katika mengi ya maeneo yanayotegemewa kwa lishe ya taifa. Hata hivyo, hofu ya kuwepo kwa uhaba wa chakula imetupiliwa mbali na waziri wa kilimo Felix Koskei, ambaye anahoji kuwa magunia yasiyopungua milioni 13.3 ni mtaji wa kutosha utakaotumiwa hadi mwezi Agosti.
That perception that there is serious shortage of food to the extent now that people are hoarding is just an imagination. We may not have surplus, but we have adequate that will take us through.
Serikali pia inapania kuagiza mazao mengine kutoka mataifa ya kanda ya EAC. Aidha, serikali kupitia Wizara ya Kilimo inalenga kuwasilisha sokoni magunia nusu milioni ya mahindi kutoka kwenye maghala ya kitaifa ili kuimarisha hali.
And we expect in the next 2 weeks the inflow of about a million bags from Tanzania. So therefore, we don't expect any shortage of food, especially maize.
Hata hivyo, makali ya ukame katika baadhi ya kaunti za humo nchini sio jambo la kufumbiwa macho. Takwimu za hapo awali zinaonyesha kuwa takriban Wakenya milioni 1.3 wanakabiliwa na uhaba wa chakula. Kwa mujibu wa serikali, magunia 450,000 yametengwa kwa minajili ya sehemu kame.
And we are not saying we are moving maize there because there is hunger there or there is looming hunger there. It is a strategic move to ensure that should there be any immediate danger, they can access food as quickly as possible.
Koskei amewaomba wasagaji nafaka na wafanyi biashara kujiepusha na tabia za kuzuia mazao kwenye maghala yao, kwani uwezekano wa bei kupanda ni finyu mno. Mavuno ya hivi karibuni pamoja na mazao ya kuagiza kutoka nje zitaimarisha bei. Patrick Igunza, Citizen Nipashe.